Biashara ya duka ilinishinda. Ilinishinda kwa nini? Sio pengine labda kwa mtaji au uendeshaji, ilinishinda kutokana na muda wangu. Biashara ya nguo inahitaji muda wako mwingi sana, huwa unasafiri sana, ikaingia hapo katikati sasa unajikuta muda mwingi uko shooting, unatakiwa uweze ukaondoka wiki nzima haujashuti, pengine unatakiwa uende labda uweke kambi Uturuki au China, uchague nguo karibu hata wiki 2 wiki 3. Kwa hiyo kwa sababu nguo ni kitu ambacho kinapita kila siku, yani fashion mpya zinakuja kila siku, inabidi uwe updated mara nyingi. Kwa hiyo nikaona hapa it's either nita disappoint wateja au yani I have to choose between nisiwa disappoint lakini niache watu wengine waendelee, au la ningewa disappoint, yani biashara inaendelea kuwepo lakini mteja anaona kabisa nguo tokea kaita mwezi wa kwanza mpaka wa sita hizo hizo. So nikaona ni busara, unajua unaambiwa muungwana aki uchutama. I was like ni busara kuliko niwakosea wateja wangu ambao nimewatafuta kwa na nimewaaminisha kwa tabu. Let me just ona busara kwamba hii kwa muda wangu sasa hivi, kwa vitu ninavyofanya sasa hivi, kiukweli sitoweza. Kwa hiyo nikaishia hapo. Lakini I thank God it was a very good experience kwa sababu ndio ilikuwa biashara yangu ya kwanza ya hivi kuwahi kufanya. Ilinipa mafunzo mengi, ilinifanya nikajua biashara in different ways. Yani ilikuwa ni kama darasa langu bora kuwahi kutokea. So I thank God for that. Pengine ilikuja kama kunifundisha na kupita. Kwa sasa biashara yangu ni kupambana na mabosi. Nimeona tu niwe chawa. Niwe ambassador, lakini pia nina biashara zingine. Hizo sasa ni very personal. Za kawaida nataka kujikita kwenye kulima labda. Naona utu uzima tena huko nishaanza kupenda vitu vya kilimo kilimo, kufuga kufuga. So.